Kwa majina naitwa Rose, natokea Tabata Kisiwani.
Rose.
Namshukuru Mungu kwa kuniponya na roho za uchawi. Bibi yangu alikuwa anakuja usiku, nilikuwa nimelala, ananiamsha, amka, amka, nikitaka kukataa ananiambia hivi, nakuweka nyama sehemu za siri.
Anakuweka nyama sehemu za siri.
Ndio. Na nikiwa nakaa tu nakubali pepo naenda.
Amewahi kukuweka hizo nyama ukasikia maumivu?
Hapana, ananitumikisha kwa wanaume.
Hebu angalia wachawi walivyo wabaya. Can you imagine how Satan is very bad?
Na kisha nichukua tunatoka hapa ananipeleka makaburini. Tukifika makaburini tunakaa uchi. Amewala watoto
Mnakaa uchi bila nguo yoyote.
bila nguo yote kama ulivyozaliwa. Ameua watoto wake 15 kaweka misukule.
10 na ngapi?
15 kabakisha watoto wawili ambaye baba yangu mimi na mdogo wake. Anawaua kila mwisho wa mwezi, anabidi atoe watoto wawili.
Kwenye vikao huko ndo wanaongea. Kwenye vikao walikuwa wanamwambiaje?
Wanataka waniweke mimi niwe mkuu wao.
Kwa hiyo wewe ndo ulikuwa unatakiwa uchukue cheo.
Cha bibi yangu.
Okay.
Na akawa nikikataa sana, niambie au ukikataa kuwa cheo iko na kuua.
Ukikataa kuwa na hicho cheo.
Ndio ananiua. Na mara mwisho jana nimelala, nimeota amenitokea, nimeumwa kichwa sana mpaka leo hapa nilipo kichwa kinaniuma. Ananiambia hivi, kwa nini umetoa siri zetu? Wanazichomeka, wanakula, wanakula kama tunakula kama mishikaki
Wanachomeka kwenye nini?
kwenye mkono.
Wanachoma au mnakula mbichi?
Hazichomi, zinakuwa mbichi.
Wanawakataje kataje hao watu? Wanawapandisha kutoka kule kaburini au wanakuja nazo?
Wanaweka kaburini, afu na wanachukua mnakata wenyewe na mikono.
Kwa hiyo unaona kabisa huyu ni mtu, mnakata kichwa, mikono, tumbo.
Ndio.
Wao walikuwa wanakupa ule nini?
Wakawa wananipa nile miguu na mikono.
Na wao walikuwa wanakula nini?
Wanakula nyama za umo.
Kwenye mbavu umenona. Unaweza ukasikiliza hii hapa ukaona kama mapicha picha.
You can listen this and you see like a drama.
Lakini ulimwengu wa roho ni ulimwengu halisi kuliko ulimwengu unaojua wewe.
But spiritual world is a reality than what you think.
Kwenye vikao vyenu mlikuwa mnajadili nini au mnaongelea nini?
What are you dealing in the meeting?
Wanajadilia mimi hapa. Nani yao kubwa alikuwa anataka amalize watoto wake wawili waliobakia, ambaye baba yangu mimi na mdogo wake. Ambao kuna mtoto wake mmoja niliendaga mwaka jana Moshi, nikawa nimemkuta anaumwa tu anatoka Udenda
Amekuwa taira.
na sikujua anaumwa nini. Mimi kwanza alikuja kwa babu kunichukua, mimi nikawa nakataa, sitaki kwenda. Nilivyoenda nikakaa nikakula sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, nikarudi kwenye 40 ya mama.
Na kwenda shule alikuwa anakuambia nini?
Na shule mimi nikopo sitaki shule, nikienda shule nalala, macho yananiuma. Au saa nyingine bibi akiniambia nende shule siendi, najua mwenyewe ninavyomjibu.
Kwa alikuwa anakutumikisha kwa wanaume.
Ndio.
Kufanyeje?
Anitumikisha yaani kwa njia ya wanaume mwenyewe bibi huyo.
Kwa njia ya wanaume namna gani binti yangu?
Yaani kila mwanaume mimi nitakuwa nalala naye tu.
Alafu umfanyeje?
Ndio nitakuwa hilo nyama ndio litakuwa linaingia kwa design hiyo.
Na
Sasa,
utagundua shetani hana huruma.
you realize that Satan doesn't have mercy.
Na wewe unataka kumtumikia shetani au unataka kumtumikia Mungu?
Nataka nimtumikie Mungu.
Walikuingiza kwenye mikataba ya namna gani? Mikataba gani walikupa? Zaidi ya kula nyama za watu walikuwa wanakuambia nini tena?
Walikuwa wananipa mikataba ya kula tu nyama na ili niwe mkuu wao. Ili bibi yangu la mimi tangia nilivyoenda Moshi sijawahi kuonana naye. Ila alimpa shangazi yangu kuku akaambia kampe mjukuu wangu ambaye wa kwanza ambaye ni mimi.
Oh.
Lakini mimi sijawahi kuonana naye.
Kwa hiyo wanataka wewe ndio uachiwe kazi zake.
Ndio.
Leo Mungu anakufungua.
Today God is deliver you.
Akijaribu tena anakufa.
You try again, you'll be dead.
Umenisikia?
Amen.
Ndio, nimeridhika.
Eh?
Ndio.
Umenisikia vizuri?
Ndio, najisikia furaha.
Unajisikia furaha? Walikuwa waende kwa watu, mlikuwa hamjawahi kwenda kwa watu kuanga, kufanya
Hatujawahi kwenda kwa watu, ila ikopo kila wiki lazima waende kwa mtu, yani kwa wao kwenye kikundi chao kila wiki lazima waende kwenye nyumba ya mwenzio.
Kwenye nyumba ya mwenzao kufanyeje?
Mnaenda ndo mnakuwa mnakutana kwenye kikao.
Wachawi.
Witch.
Tangu leo nawapofusha macho.
From today I blind you.
Msimuone tena.
Don't see her again.
Wachawi.
The witch.
Tangu leo.
From today.
In Jesus' mighty terrible
Katika jina la Yesu